Mkichangiwa na mtu wa nje mwenye nia mbaya inaweza ikatuletea shida, lakini tutakapokuwa tukiipokea michango tutaiainisha kujua hii inatoka wapi, inatoka wapi. Ile ambayo inadhalilisha heshima au inapoteza uhuru wa taifa letu hatuwezi kuipokea. Kwa hiyo niwahakikishieni, hatuwezi kupokea michango ambayo inapoteza heshima ya nchi yetu na kudhalilisha utu wa Watanzania. Lakini la pili, la kutaja akaunti zitakazotumika. Ushauri mzuri mwenyekiti, tumeupokea na utatekelezwa. La tatu kauliza Neville, hajapishana sana na muulizaji wa mwisho kwamba hii bilioni 100 kweli CCM inakosa kuzipata hizi fedha? Na nathibitisha kwamba ni kweli katika hamna chama kina rasilimali nyingi kwa maana ya majengo, viwanja kama CCM. Na moja ya heshima ya chama kikubwa kama chetu ni kutopiga minada mali zake kwa ajili ya kushiriki uchaguzi. Kwa hiyo tuko hapa kuhakikisha kwamba wana CCM wanashiriki kikamilifu, lakini pia wapenzi wa CCM ambao wameona kwa kumbukumbu iliyo sawa kwamba chama chao kimefanya kazi nzuri miaka mitano hii inayoisha, lakini pia miaka mingine iliyopita. Kwa watu wengi ukiacha wana CCM, wako Watanzania kwa mamilioni ambao wana hamu ya kuona Chama cha Mapinduzi kinaendelea kushika dola. Kwa wote hawa tunawapa nafasi ya kuonyesha hamu yao kwa vitendo. Halafu Mbuguni ameuliza ukifanya average kila mwana CCM anatakiwa kuchangia 7,150 ili kweli mnahisi wata afford? Uzuri wa CCM ni kama chama cha, yani ni chama cha watu, kwamba tunapoongelea kuchangia kama mnavyofanya kwenye wakati mwingine kwenye harusi kule, wako wengine wanachanga, kuna kadi zile zinaandikwa mtu mmoja 50,000, bibi na bwana 100,000. Sasa hakuna anaenda kukuuliza ukipeleka milioni 1, au kuna mtu anakasirika akipelekewa milioni? Hakuna anayekasirika, na hakuna aliyenyimwa kadi kwa sababu alipeleka 30,000. Kwa hiyo na kwenye chama chetu ni hivyo hivyo, watakao kuwa na uwezo wa kuchangia kidogo, atakayeweza kuchangia 1,000 tutapokea, atakayechanga 500 tutapokea, atakayechanga milioni 1 tutapokea, na atakayechanga milioni 100 tutapokea, na wote tutawaheshimu heshima ile ile bila kujali kiwango ambacho kimetoka. Halafu swali la Michael ameuliza kama je, michango hii haiwezi kuinfluence mchakato. Hakuna uwezekano wowote. Hii nataka niwahakikishieni. Kwanza wana CCM wote wanachangia bila kubaguliwa, haijalishi kama mtiania au sio mtiania. Lakini nataka niwahakikishieni hakuna mtu ataenda kuteuliwa eti kwa sababu kaja kwenye shughuli ile kachangia bilioni 20. Kwanza kamati za maadili zilishakaa kupitia tabia za watu. Hatuiti kikao cha maadili cha dharura kwa sababu umetoa bilioni 20. Kwa hiyo na ni kweli katika kitu muhimu sana ni integrity. Heshima ya chama chetu hatuwezi kuiuza. Chama kikubwa sana hiki. Kwa hiyo hakuna mtu anayeweza kununuliwa kwa tangazo la mchango. Lakini tunahitaji wanachama wetu wote wachangie, na Watanzania wote wenye mapenzi na CCM, na hata wale ambao hawana mapenzi sana na CCM lakini wanaona kabisa bila chama hiki nchi yetu itayumba, na wenyewe ni muhimu wachangie. Nadhani katika yale ya watu wanne.